Habari ndugu jamaa na marafiki, leo tutajifunza jinsi ya kutumia fimbo na kutumia panga au sime. Fimbo ni silaha kama silaha nyingine, ukiitumia vizuri na kama unaelewa namna ya kuitumia. Pia panga nao ni silaha nzuri sana, lakini haifai kutumia kwa matumizi ambayo sio sahihi. Karibuni tuwe pamoja. Tuanza kwa hatua ya kwanza kabisa, namna ya kushika fimbo na namna ya kucheza na fimbo. Namna hii, namna hii unacheza na fimbo, unazungusha kwa mkono mmoja. Upande wa pili pia unaweza kama unavyoona, fimbo inapita katikati ya vidole kama unavyoona, kama hivyo unavyoona, fimbo inatembea katikati ya vidole pia kama hivyo yeah. Ingia katika nafasi ya tatu au namba tatu, namna ya kuzungusha fimbo, kuzungusha fimbo nje ndani, nje ndani, namna hii taratibu taratibu taratibu. Naam. Katika nafasi ya nne au namba nne, shika namna ya kugeuza, kuna kulia unapinduka, kushoto unageuka, namna hii, namna hii, namna hiyo, namna hiyo yeah. Kuja namba tano kama hivi, namba tano kama unavyoona, taratibu taratibu kama unavyoona, mkono mmoja juu unageuka juu, mwingine unageuka chini. Unapozungusha fimbo mikono inapishana, unapozungusha fimbo mikono inapishana. Yes. Namna hiyo kama hivyo juu pia hali kadhalika mikono inapishana, mikono inapishana. Hiyo pia nao ni mbele kwa nyuma, pia mikono inapishana kama hivyo. Naenda taratibu ili uelewe na ili uone namna ya kufanya taratibu kabisa. Na ukiona hivyo usichukulie ni rahisi, lakini inahitaji umakini mwingi sana na uangalifu, maana inaweza ikakudhuru bila kuishika vizuri fimbo. Naam, na hivyo yaani zoezi letu kwa leo itabidi tuishie hapa, kwa awamu nyingine tutajitahidi.
Hizi ni namna ya jinsi ya kucheza na fimbo. Ukishaelewa na ukishajua hivyo, unaweza kucheza na fimbo namna hii. Na unavyozungusha fimbo ni namna ya kupiga. Kwa zoezi lijalo au darasa lijalo, tutaelekezana namna unavyopiga fimbo na namna unavyokwepa. Namna hii ndio makini mwingi sana. Usijaribu kabla hujajua, utaumia. Yep. Ndio. Panga pia leo hatukuweza kujifunza, tutajifunza kwa temu ijayo au darasa lijalo, tutajifunza jinsi gani ya kutumia sime kama hiyo. Pia usijaribu hovyo hovyo, usije kakudhuru na kakukata ikawa tatizo. Nashukuru sana kwa kutazama chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, like na comment.
Bye bye jamani, msisahau kufuatilia madarasa yajayo na mtajua vingi zaidi.